Wetu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mtumishi wa Mungu hapa ametupiwa maneno mengi sana kwa sababu tu alionyesha kunilinda.
Nao kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kwa neema na fadhili zake ametutendea kutupatia uhai tena kufikia siku ya tarehe 25, siku ambayo tunasherekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawatakia Watanzania wote na dunia nzima kwa ujumla wake heri ya Krismasi na mwaka mpya. Hivyo tutaimba kwa pamoja. 1, 2, go. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Wamekuja na magari, wamekuja na farasi, sisi tumekuja na jina la Yesu. Sisi tumekuja kwa jina la Yesu. Wamekuja na magari, wamekuja na farasi, sisi tumekuja kwa jina la Yesu. Sisi tumekuja kwa jina la Yesu. Wamekuja na magari, wamekuja na farasi, sisi tumekuja kwa jina la Yesu. Sisi tumekuja kwa jina la Yesu.
Tumekuja kukuinua, tumekuja Yesu tukuinue, tulivyo tumekuja Baba yetu, tumekuja, tumekuja kwako Baba, utusikie. Tumekuja Baba jinsi tulivyo, unatujua wote jinsi tulivyo. Tumekuja, tumekuja. Haleluya.
Hallelujah. Merry Christmas. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja, mtumishi wa Mungu katikati yetu. Pigia pia makofi mtumishi wa Mungu Komando wa Yesu katikati yetu. Ni vizuri kuwa na rafiki zako na ndugu zako. Ukiona rafiki zako ndugu zako wanakutembelea inatia moyo, si ndio? Amen. Hawa wamekuwa sehemu yetu mahali hapa Manzese. Haleluya. Sema ehe. Mabibi na mabwana, nimlete kwenu mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Jehova, Martha Mwaipaja. Piga vigelegele. Nilipokuwa nimekaa pale, hili ndio neno nilikuwa nasikia moyoni. Nikwambia, nasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwe.
Napokea. Haleluya. Si useme amen. Si useme amina nzuri. Yesu anatupenda, sema amen. Mungu wetu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sema amen. Tunaelewana? Kwa nini Mungu anataka tumjue sana? Anajua ukimjua mwanadamu, kesho mwanadamu amejaa maumivu. Sema amina nzuri. Sema amina nzuri. Nawapenda sana. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu. Kwenye maisha yangu amenisurprise. Sema amina nzuri. Mtu alisema alijaribu sana kutetea Yesu Kristo ili wasimtende mabaya, lakini wakapiga kelele na asulubiwe. Akasema mnataka nini kati ya Yesu na Baraba? Kwa sababu wanadamu si Mungu, si ndio? Wakasema tunamtaka Baraba, Yesu asulubiwe. Mtumishi wa Mungu hapa ametupiwa maneno mengi sana kwa sababu tu alionyesha kunilinda. Sema amina nzuri. Niko hapa kwa sababu nimeelewa. Sio mwongeaji sana mimi, lakini nimeelewa. Ay, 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 ay. Simpigie Yesu makofi mazuri. Kuna wimbo wangu mmoja unaimbwa hivi kidogo tu. Siko hapa kuongea mengi, lakini Yesu yuko na sisi. Haleluya. Wimbo, nimesikia sauti nyingi iliyoniponya ni yeye kasata. Nimesikia habari nyingi mimi iliyonivusha ni yeye.
Hallelujah, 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 hallelujah. Wangapi wanampenda mtumishi wa Mungu? Wangapi wanampenda mtumishi wa Mungu?
Iliyoniponya ni yeye.
Mtumishi wa Mungu tunakupenda. Manzese tunakupenda. Kwa niaba ya Watanzania wote tunakupenda. Yote ni sawa tu. Sawa. Kuna wimbo mwingine tunaimba unasema uko sawa Mungu wangu mchana usiku, wewe uko sawa tu. Inakaaga kama amekosea, lakini ndio hivyo. Utamuelewa sasa, utamuelewa Mungu baadaye. Na yote yatakayotokea kwako utasema, oh, kuna siku itafika sasa, oh, bora ilitokea, ilikuwa imebeba sababu. Uko sawa Mungu wangu mchana usiku, wewe uko
sawa tu.
Safari umenishika mkono. Wakati huo tunangoja ma MC wawe tayari, alafu tuwakabidhi kipaza sauti. Uko sawa Mungu wangu mchana
usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
Uko sawa Mungu
wangu mchana usiku, wewe uko sawa tu.